Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mitandaoni sasa hivi kuna gumzo, na ili gumzo mtu ambaye kalianzisha au watu ambao wamelianzisha ni Diamond Platnumz pamoja na kijana wake Mbosso, eh?
Ya Mbosso Khan unajiita Mhindi wa Kusini.
Watu kila siku hawaishiwi matukio.
Yeah, of course najua bana, msanii kama msanii inatakiwa hata kama ufanye kitu cha maana, ila watu wanatakiwa tuendelee kukufuatilia kwamba jamaa kafanya hiki, jamaa yule kafanya hivi, hata kama sio cha maana sana, ila tu watu watake attention na wewe.
Hata kama sio vya maana. Kweli.
Jamaa kasema hivi, kasema hivi, unajua ndio usanii wenyewe hivyo, lakini kwa sababu ukiamua unakaa wiki nzima upo kimya, watu wanasema jamaa kapotea. Kama Rayvanny ilivyokuwa amekaa kipindi kile cha nyuma, amekaa kimya, haeleweki yuko wapi. Watu wanasema jamaa kajitoa nini, lakini kumbe yupo, kwa sababu tu mitandaoni haonekani, ndio walikuwa wanasema jamaa mbona akapotea sasa hivi.
Yupo.
Ukimwangalia Harmonize ni mtu wa mitandaoni kila siku, lazima posti, lazima afanye kitu chochote, lazima akafanya tatua yoyote, media yoyote, umeona?
Na huo ndo usanii.
Na ndio usanii, yani lazima kila siku watu wasikuchoke, watu waendelee kuongelea. Kwa Mbosso na bla zake au bosi wake Diamond wamezua gumzo tena mtandaoni.
Wamezua gumzo. Na Babu Tale anasema kwamba msanii kama msanii lazima uwe mwingi wa matukio, yaani watu wasiishe kukuongelea wewe.
Ya kweli.
Watu kila siku wazidi kukuzungumzia, kila siku uzungumziwe wewe.
Kweli.
Na Diamond naona aga anafuatiliza hiyo kauli ya bosi wake au meneja wake ambaye ni Babu Tale.
Ya kweli.
Sasa iko hivi, jana tunafahamu kwamba ilikuwa pale Wasafi ilikuwa ni kipindi cha Big Sunday Live, au sio?
Big Sunday. Yeah, sure.
Ya hicho kipindi aga ni bomba la kipindi, aga ni kipindi fulani hivi ambacho ni amazing, au sio?
Sana sana. Yaani kiukweli ni bonge la kipindi kwa watu kama hawajafuatia hicho kipindi. Kila Jumapili pale Wasafi TV ukiwatch au YouTube ni kipindi kimoja makini sana. Yaani kuna vipaji tofauti tofauti kwa sababu yani mwenyewe una enjoy sana, unasema ise sijutii hata kuweka bando kama ni YouTube, kama ni kuangalia live, huwezi kujutia muda wako of course.
Sijutii muda wangu. Sasa kwenye kile kipindi cha jana kidogo kulikuwa na zawadi tofauti tofauti ambazo zinatolewa pale kwa wale wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri au mtu yoyote ambaye alikuwa anafanya vizuri pale, kwa sababu aga kuna vitu tofauti tofauti, burudani aina mbalimbali aga ziko pale.
Yeah.
Sasa kulikuwa na zawadi ambayo ilikuwa ni ya briefcase ya condom. Unaona, kulikuwa pale kwa mtu ulikuwa ukifanya vizuri unapewa hiyo briefcase ya condom, unaona.
Yeah, okay. Yeah, kweli.
Sasa kuna watu ambao walishinda. Sasa baada ya kushinda, naona Mbosso bwana akaumia kwamba yeye bwana pia na yeye kumbe alikuwa analitamani hilo briefcase hiyo ya condom hiyo, unaona.
Yeah. Alitamani. Yeah.
Sasa Diamond Platnumz akaenda kwenye page yake ya Instagram kule akaposti picha moja tu, alafu hakuandika chochote.
Yeah. Kweli.
Picha hiyo kama ambavyo unaiona hapo, hakuandika chochote kitu.
Yeah.
Naona hapa sasa Mbosso ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuja kucomment na kusema kwamba lile briefcase lililokuwa na condom kwenye Big Sunday ya leo lilifaa tushinde mimi na wewe, lingetusaidia sana kakaangu, au unaonaje? Unaona, akaweka vimoji fulani vya kucheka, anasema kwamba lile briefcase ya condom ambayo jana ilikuwa inatolewa, anasema kwamba ilikuwa inatufaa sana mimi na wewe kakaangu, yani manake Diamond pamoja na Mbosso.
Ya kucheka. Yeah. Na Mbosso.
Alafu sasa baada ya kuuliza hivi manake ni manake unaweza ukashangaa kwamba watu wanatamani
Ni kwamba yani box briefcase zima.
briefcase, yani briefcase ya condom kabisa watu wanaitamani, yani unajua zile
Unaona manake yani inamaanisha kwamba wanatumia sana.
Wanatumia sana.
Wanatumia sana.
Manake hapa mambo ya kwichikwichi ni sana, au sio?
Ya hatari sana. Unajua Mbosso bana unajua ni moto. Yaani Mbosso huwa hamuongelee lakini Mbosso waga hamuongelee, lakini Mbosso ni mtu ambaye ni hatari sana.
Ana watoto kama watano hivi.
Ukiangalia umri wake na vitu ambavyo vifanya, ni hatari sana huyu jamaa.
Sasa Diamond baada ya kuambiwa hivyo na mdogo wake akaja akajibu kwamba unaumwa nini wewe? Mimi sasa hivi ni mtu wa ibada. Akaweka vimoji fulani vya kucheka.
Kwa maana yake ameshaachana na mambo kama ya wanawake nini.
Kabadilika.
Sasa unajua bana hana mke, Tanasha hayupo tena, na nani huyu tena, huyu Zari ndo hivyo. Kwa sasa hivi Diamond sasa kama Diamond tunamjua yuko peke yake. Unaona, na yeye siku ile Mbosso aliposti siku moja akasema ni changamoto gani ambazo unazipitia kwenye kazi yako? Akadai kwamba DM nyingi za warembo.
DM nyingi.
Unaona?
Sasa hizo DM nyingi anatumia bila condom.
Kwa asili amesha ni DM tu bado hafanyi kitu.
Okay.
Yeye ndo anakuambia yeye Mbosso anamshauri wangeshinda ile box lile Wakachukua zile condom zingewasaidia. Kwa Diamond akamluka akasema bana, nimeshakuwa mtu wa ibada sasa hivi bana.
Luka futi 100.
Ya, mimi sitaki hayo mambo tena sasa hivi. Lakini watu wakashangaa sana.
Sasa watu hapa hivi wameshangaa sana bwana. Sasa anasema kwamba zile ni kwa wawindaji tu. Unaona kwamba zile condom ni kwa watu ambao wanawinda. Wengine anasema kwamba da umeshakuwa wa kusali. Akasema kwamba mwamba we ni moto. Kuna mwingine anasema kwamba da asante sana. Kuna mwingine anasema kwamba sema kaka Mbosso kakosea kwani. Anasema kwamba sema kaka Mbosso kakosea kwani. Sasa sijui anamaanisha nini. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wahuni wanasemaje haipigwi. Kuna mwingine anasema kwamba mashallah. I say comment za watu hapa hivi design kama ni nyingi alafu nyingi zinacheka. Yaani design kama jamaa
Ameshangaza
kachekesha, unajua zile.
kwamba ameshakuwa mtu wa ibada.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba amen brother. Kuna mwingine anasema kwamba rudi kwa toto Tanasha wako. Anasema kwamba ni Jay amefanana na ni Jay umefanana naye sana. Mchukue basi please. Unaona watu wanamwambia kwamba rudi kwa Tanasha Donna Oketch.
Amchukue mtoto wake.
Amchukue mtoto wake.
Bado muda.
Sasa huku hivi pia naona Mbosso baada ya kuulizwa hilo swali naona hapa na comment za watu pia ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba alafu dogo kama ulijua tu yani bro now yupo single bwana. Naona home pale babies hazionekani kabisa. Unaona kwamba bro kwamba siku hizi yupo single.
Okay. Basi yupo single.
Babies pale nyumbani kwake hazionekani kabisa.
Yeah. Haionekani.
Kuna mwingine anasema kwamba da mzee si unapandishaga bendera kwa mkono mmoja tu, ndomu ya nini sasa? Kwamba anapandishaga bendera kwa mkono mmoja.
Okay.
Na maana gani huyu?
Yale mambo yale, wale mambo ya wale wataalamu wa nini tonyeto zile eh?
Okay, unajua hata kwenye ile karantini ile.
Kwenye ile karantini ile ya si ndo alikuwa anaongelea yale mambo michezo michafu ile.
Ndo maana ya kwamba da mzee anasema mzee si unapandishaga bendera kwa mkono mmoja tu, ndomu ya nini sasa? Kuna mwingine anasema kwamba Mbosso inabidi uje na reality show bana. Kuna mwingine anasema kwamba hapana, mjaze tu, dunia iko kwa Biblia. Unaona kwamba kwamba ndiye neno kwamba nendeni mkaujaze ulimwengu, au sio?
Okay. Ulimwengu.
Lava Lava hapa namuona amekuja akacomment na kusema kwamba bwana kipindi cha kinyamwezi sana, sijutii bando langu Diamond Platnumz. Naona hapa mwingine Director Ken akaja akasema kwamba eti kwamba Mondi eti unasema wewe ni umeshakuwa mtu wa ibada.
Umeshakuwa mtu wa ibada. Kwa mambo yale tena uyataki.
Director Ken anamwambia eti kwamba Diamond akaja akamjibu kwamba waloangalia Big Sunday Live washanielewa.
Anashangaa. Ya kweli.
Unaona? Quindarini hapa namuona ameandika moto. Quindarini bwana aga na comment sana kwa kakake.
Ya sana. Wanapita kwenye page za Blaza, si unajua?
Anaonekana anampenda sana, au sio?
Kweli.
Yeah. Bwana, comment za watu hapa ni nyingi na gumzo sasa hivi ni hilo bwana.
Ya kwa Mondi.
Diamond Platnumz bwana anasema hataki tena mambo
Mambo ya wanawake anaamua kumrudia Mungu.
ya wanawake.
Of course kama anaweza akafanya hicho kitu.
Na Mbosso amemwambia makusudi.
Yeah.
Sidhani kama Mbosso alikuwa anadhamiria, lakini alikuwa anamwambia makusudi kwamba yani alikuwa anawakilisha ujumbe kwamba huyu jamaa ni malaya sana.
Yeah, kwa hiyo ile box lile ile briefcase ilikuwa inamfaa Mondi aichukue na ifanyie kazi, lakini yeye anasema ameshakuwa mtu wa ibada.
So lile box lingetusaidia. Mondi aichukue. Yeye ameshakuwa mtu wa ibada, maana yake hataki wanawake tena.
Of course bana hataki wanawake. Of course ni issue nzuri sana kama kweli ukiamua kumrudia Muumba wako kama atakuwa anamaanisha, lakini japokuwa tunakuwa na asilimia ndogo sana. Unaona? Yeah.
Asilimia ni ndogo.
Asilimia ni ndogo sana. Unajua kwanza kidini dini tu hata jinsi alivyojichora matatu. Diamond akisema aanze kusali serious inabidi afute zile tattoo zote.
Hamna, yani hiyo sasa ni imani ya mtu. Kwa sababu anasema kwamba hata kwenye mziki pia kuna Mungu.
Yeah, si ndio hivyo kidini yake. Yeah, yani kidini, yani
Unajua zile. Yani kwenye kile kazi ambayo unaifanya lazima unamtanguliza Mungu. So hizo tattoo sawa ni sawa sawa haitakiwi, lakini ndio hivyo ndo kazi yake.
yani kidini kwa dini ya Uislamu zile tattoo ni kosa.
Sawa, lakini ndo kazi yake sasa.
Sasa kama utaamua kurudi kabisa msikitini, hauwezi akawa na kuruhusu ingie msikitini. Unajua katika
Labda sasa hivi swala zimeongezeka, anaswali sana.
kuswali nyumbani labda unaweka mswala wako pekee yako.
Anaenda msikitini.
Yaani msikitini ukiwa si unatakiwa ufute zile tattoo. Umeona?
Yani sio kitu.
Unajua kuna jana nimesoma kuna mtu mmoja naye alikuwa na tattoo nyingi sana na baada akawa amesilimu kurudi kwenye Uislamu akaambiwa sasa wewe huwezi kuwa unakuja msikitini ukiwa na tattoo hizi. Nitakiwa ufute. Jamaa kweli anajitahidi kufuta japo zinamuumiza, sifa na vidonda nini. Kwa hiyo ni hatari sana. Lazima ufute ndo anze kusali upokelewe.
Sasa kumbe ukifuta zile vidonda kabisa.
Ni hatari kwa sababu zile tattoo zile ziko, kwa mfano ule wimbo wa Diamond ule nenda kamwambie, unajua toka zamani sana. Sasa sio issue, yani ile ipo kwenye ngozi kabisa. Kwa hiyo ukisema afute, lazima apate vidonda vya hatari. Umeona?
Aise.
Yeah.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.